So, hello guys, Talk with Man Collo Show bado hapa na niko na mimi hii story yenye ilianzishwa na Collo. By the way, sorry Collo after video ya jana aliumia. Ule Ray si mchezo. Ray maneno yenye alifanya pale jana, but Collo, I'm sorry kenye ili happen, but ni part ya job. So hapa leo tuko na dem, ni dem ya, nitasema ni dem ya Ray ama ni one of the many. I'm sorry to say so, lakini si kupenda kwangu. So leo tuko na, jina yako ilikuwa
V.
V. So V, jana tumekuwa na Ray ametuambush.
Niliona kila kitu.
Uliona?
Eh, niliona.
Uliona venye alibehave? So jana Ray ametuambush, amepiga Collo.
Mm. Mhm.
Tumempata na dem mwingine anajiita bibi yake,
Mhm.
na nikaamua nikutafute ndio unajua labda ulikuwa unajua ako na dem mwingine, ama labda pia huko unajua.
Mm.
Huko unajua.
Mm.
Wow. So mimi story kama hii, mimi sijai face story kama hii. Story kama hii sijai face.
Mhm.
And mambo ya Ray, kama naweza kuadvise mimi kivyangu, naweza kuambia utake time kwanza,
Mhm.
upatie Ray time, ama ujipe time, usipe Ray time, unampatia time, ujipe time.
Mhm. Sasa unaniambia kama nani by the way?
Ndio nimesema.
Ah ah. Wewe unajua tulianza ni wapi na Ray wewe? Mimi ndio ni Ray hata nguo anavaa by the way ni mimi nimenamvalisha.
So wewe ndio ulikuwa unaweka Ray.
Si mimi ndio namuweka hadi akiwa na mademu wote mimi ndio namuweka.
Na venye alikuwa amejishasha pale, sijui nini.
Mhm. Because anajua what is going to lose. Mm? Last time haukuwa, si ndio?
Sikuwa.
Last time walikuja na beshte, yani beshte yangu tulikuwa na yeye. But ikafika ile place mpaka nikaona there's nothing to hide, unaona? So ikafika ile place mpaka nikaambia tu beshte yangu mwe tumegrow na yeye. Nilimwambia tu kitu iko serious. I was so open. Nilimwambia me and Ray we have been smashing like the girl, hata nilijua Ray mbele ya hiyo dem, unaona?
Hiyo mdem.
But sikuwa nataka kuexpose because the girl alikuwa into Ray sana. Unaona? So ikabidi tucheze chini. So mi pesa zangu like I had to lie mpaka kwa baba yangu mi ni mgonjwa so that nifanye nini ni fresh Ray, unaona? Pesa like nalipia Ray rent mpaka nikamtafutianga job kwa workshop ya my dad. Ray akashindwa job, so ikabidi ikafika ile place mpaka imebidi Ray aache job because my dad akuwa like anabambika na Ray sana, unaona? Alikuwa na dread Ray mpaka akanyoa ndio abambe my dad.
Ndio ingie job.
Hey, my dad hawezi andika mtu ako na dread, unaona? So hata mnaweza ona bedha venye amechakaa of late. I wish mumuone kitambo. Amechakaa saizi by the way. Juu nilidelete.
Uko na picha zake za kitambo.
Hiyo ujinga ni gani by the way mnaniletea? Unaona? That's so petty. Unaniletea vitu kama mi niko na doo. Hata Ray, okay, mi napenda Ray. But after kuona hiyo video ya jana, huh? Huyo dem alikuwa anaitwa D. Kuna D, kuna Cindy, alafu sema kuna mimi. No. No, no, no. It has happened but they're not me.
You can't share.
I can't. Unaona? So, kama Ray aliamua hivyo, but still bado I owe him one.
Uko na comeback yake.
Sana. Na ananijua by the last time when aliona ile video I was so dramatic. Watu walikuwa wanasema mimi ni dramatic kama bado. Unaona? Siwezi toa mtu from scratch alafu akishafika level fulani anajiona kama yeye ndio simba.
Nakuelewa.
Hakuna mtu anafanyanga hivyo by the way. You know? Eh.
So ndio ule Ray. Imagine Ray ako pale.
Mhm.
Muongeleshe.
Namuongelesha nikimwambia nini?
Mwambie tu maneno ya mwisho.
Namwambia sasa nini hata wewe? Mimi nataka nipatane hapa naye nimvunje hiyo kichwa yake, hata hizo miguu za anaenda kutafuta hao mademu. Unaona?
Sijui kenye anafikiria sasa. Jana alikuwa anapigania, si niliona mpaka alifuata ule dem. Ama hakumfuata?
Alimfuata.
Si alimfuata. So hata ingekuwa better tumpigie ama tujue.
Tunaweza mpigia ndio tujue nani ni nani.
Tujue tu nani ni nani. Niweke namba yangu.
Eka namba ya Ray.
Kama una credit.
Ah, credo iko. Weka tu namba ya Ray. Ndio tujue hii maneno venye tutaimaliza ama venye tutaisolve. Juu
Simu yako ni ngumu kutumia.
I believe wewe unapenda Ray, si ndio? Ama ulikuwa unampenda?
Tuseme tu. Kitu kama hiyo. Haya. Ako na namba yako?
Si lazima kuwe nayo.
Wewe si ndio unaongea na yeye umuulize.
Oh, sorry.
Eh,
The person you have called is not reachable.
niko na namba yake ingine.
Uko na namba yake ingine? Hebu weka.
Kwa nini ako mteja?
Ure.
Labda sahii ana smash watu wengine, sahii haeleweki.
Labda. Ray ni mkora.
Mkora ama mkora, huyo hata anafaa afungwe sasa. Juu mimi nikiweza mshika nampeleka kwa polisi, nimekasirika by the way.
Wow. Halo Ray. Naongea na Ray? Ray ni aje? Niko na demu yako hapa. Alikuwa anasema nakupenda sana. Na nilikuwa nataka nikupatie simu uongee naye, lakini kabla ya hiyo unaweza taja tu jina yake.
Eh,
Eh?
ni
Cindy. Cindy ndio demu yako?
mdomo wangu.
Wa sawa sawa Ray.
Ray
Amekata.
anakata na si amepiga.
Wa.
Ah, tuko wengi.
Wa. Sasa V, unataka tuhandle aje hii kesi? Wewe niambie.
Mnataka muhandle aje nyinyi hata nyinyi? We kama ni wewe sasa, manzi yako anakufanyia hivyo ungefanya nini? Hmm?
Mimi ningekuwa mimi, ningempea time na nijipee time.
Ujipee time mbona? Kwani unanga feelings?
Niko na feelings katai.
Ah ah, unanga feelings? Acha kunyamaza, su umeniita hapa tufanye nini?
Lakini unajua yako ni different case juu wewe ndio ulikuwa, naweza sema wewe ndio ulikuwa na sponsor ule boy.
Mm. Mhm.
Na kama kenye mimi ningefanya labda ni tofauti na wewe.
Mhm, ungefanya nini kama wewe ni mimi?
Kama mimi ndio
Umekuwa like wewe ndio umekuwa kama wewe ndio mwanaume kwa hiyo relationship, unaona? So ungekuwa unafanya nini kama wewe ni mimi?
ningeumwa sana.
Ungeumwa. Sasa acha kuumwa, mi nimeshaumwa, nimeumwa, nimeumwa hadi niko na ulcer. So utafanya nini? Imagine mabeshte zangu mpaka Ray alikuwa mtu presentable. Mpaka mabeshte zangu sasa niambia, "Hey, kwani Ray wako sijui nini nini," unaona? Ray hakuwa na simu, nikambuyia simu, unaona? Mpaka ikafika ile point hata ni kama nilikuwa mimi ndio nimemuoa. Ray hajai nipea hata cent like hadi shilingi hadi kidogo, unaona? Mimi ndio nimekuwa like kama mimi ndio mwanaume wa hiyo nyumba, una understand? So kama ungesiniambia tu ungekuwa unaumwa sana, kuumwa tumeumwa, unaona? Hebu niambie ungefanya nini kama wewe ni mimi? Na usinipe swali ya ujinga juu hata nimeanza kukasirika. Unacheka?
Sorry. Ray. Acha basi niongee na Ray. Juu unajua lazima ataona. Ray penye huko. Demu yako ndio huyo hapo. Ama sitasema demu ya, sitasema
Na mimi si manzi yake. Ray, ako kamera yako ni gani, one ama two?
ndio hii one cameraman.
Ray, kwenye uko aki nisikushike on a serious note.
Ndakurudisha kwenye nilikutoa from scratch na kurudisha huko kwenye ulianza, bro. Sawa, na hii mfikie. Imfikie, by the way.
Ray, kenye umefanya si mzuri.
Asa siwezi anza vurugu, si eti nitaanza vurugu ama nitafanya nini, you understand? Nilikaa nikajiambia because mi ndo nilimwanzisha huko. Alikuwa na kachokora, alikuwa amechaka, alikuwa na madredi. Unaona? Nikamtafutia job. Mimi hata sijui hata mtu, hata beshte ya Ray, hata simjui hata mmoja. Yeye anajua, mpaka anajua parents wangu, unaona?
Yeye hakuwa na kuintroduce kwa marafiki.
Kwa nani? Mimi hata sikuwa nataka kuwa introduce kwa sababu mimi 24/7 niko busy.
Sa mlijuana aje na Ray kama hata hujui marafiki wake?
Mimi hata sikuwa interested na marafiki zake ama alikuwa mwizi. Mimi nilikuwa, unajua roho ikipenda imependa.
Mlipatana aje? Mlipatana aje na Ray?
Na nani? Na Ray. Hiyo ni long story, sifai kuongelelea. We jua si mlitupata na Ray.
Nipe summary kidogo ndio nielewe hii relationship yenu venye ilikaa mpaka ikaanza ku work out.
Tulianzaje na Ray? Tulikuanga kwa club. Unaona?
So you party.
Tulikuanga, yeah, I do party. So ilikuwa bash ya beshte yangu. So Ray tulipatana kwao, alikuwa ameinvitiwa. Unaona? But sasa ikafika ile place like Ray tuna dance, mi si I was not dating, Ray was not dating, aliniambia hivyo lakini sikuamini, but by then niliamini. So ikakuwa ile place like mimi na Ray tuna dance pamoja, unaona? After kudance kila mtu pombe zilikuwa zimenunuliwa. Sasa Ray unajua watu walikuwa wamezoea like vitu kukunywa makonyagi, sijui makrom, hizo ma spirit. Ray hakuwa na huko tulikuwa tunakunywa ma whisky, you know hizo ehe.
Pombe za bei.
So Ray akasema yeye kuna zenye akikunywa huwa zinamuaffect. Akaitisha pombe. Kumbe that nigga alikuwa broke. Hata kuwa na ya kupe, akaitisha hapo mabia, mabia sijui manini. Sasa zikafika hadi za ilifika kama kitu 3 Gs. Akashindwa kulipa. Mwenye bili ileta sisi tukakili ile ya kwanza. Ya pili, imagine hakuwa na hakulipa. So mimi nikaji offer kumlipia. Tusijiaibishe. Hapo sasa ndo tulijuana na yeye by the way.
After hapo ni long story.
Akaanza kunitext, tulikuwa tuna meet hivyo, alinitext kuniambia thanks for hiyo shit yote, but hakunirudishia do, aliniambia tu thanks kesho yake after amesha treat hangovers zake. So hivyo ndo tulimeet.
Wow, love story yenu ni tamu but tena ni tricky. So
Sio tricky juu hakuna hiyo nikimlipia bill sikuwa mlevi.
unaweza ni promise kitu moja, nikiweza tafuta Ray nimweke hapa na ukae hapa, mtaongea mzuri, mtaongea tu vizuri.
Mbona tuongee na yeye?
Ama acha tutoe,
Mi nikimpata saizi sikudanganya, namrudisha kwenye alitoka.
acha sawa, sitaleta Ray. Nikileta huyo dem mwingine nilisikia anaitwa D.
Mimi hata sijai meet.
Nikileta D na nikuweke hapa, mtaweza ongea mzuri na D, msikizane, mwelewane.
Kwa tuongee na yeye tuambiane nini?
Si hii love story yenu mjue penye
Niliona kwanza hata huyu msichana amevaa viatu nilibuyia Ray. Imefika hapo.
zile viatu ni za Ray, ni za Ray zenye ulibuy.
Hata tulibuy hizo zinafana. Ni mimi nilileta zikiwa pea mbili.
Zako na zake. Wow. So Ray umewekwa. Unafugwa. I'm sorry to say this, lakini Ray unaangusha boy child. Ray umewekwa na bado uko na guts. Uko na guts za kupigana.
Na venye anajifanya kona nguvu, at least mngemuona mara ya kwanza alikuwa ameisha. Huyo hata kesho yake alikuwa akufe huyo. Ray hapana. Na sasa anajifanya hivyo mwanaume. Na naomba sana mkue hapo. Mkue hapo nikimrudisha from kwenye alianzia. Juu that's what I'm going to do.
Wow, guys, tupeni what to do next. Juu hii story ya Ray, hata afadhali ile story ya Jemo. Hii story ya Ray, hey, hii story ya Ray ni ngumu, lakini tutafuatilia. Lazima tutafuatilia. Otherwise, thanks for your support.
Mkifuatilia msinitafute tena juu yote ni ujinga. Msinitafute mkifuatilia tena, nyie endeni, mimi nimeshamaliza na hiyo kitu yote. So mkifuatilia mnitoe hapo kabisa.
Unajua lazima tukutafute juu
Mnitafuta mniambie nini?
Time hii time nimepoteza hapa ningekuwa na make pesa.
I'm sorry for that.
Last time mliniwestia time, mkaniembarrass. Ama mnataka, by the way, hata sielewi by the way. Umeniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Rigo.
Unajua nyie mna waste time hapa. Hii time ya kushikanga watu hapa mkiwapea kamera watu waongee vitu zao personal. It's none of our fucking business by the way sasa.
Hapana, hakuna makosa yenye tunafanya juu hapa mtu ndo anatutafuta.
Mimi nimewatafuta.
Ule dem alitutafuta. Ukaingia kwa picture.
In my no, sasa ukanitafuta, right?
Ukaingia kwa picture, so lazima ningekutafuta.
Au ulinitafuta, right?
Eh, mimi nimekutafuta.
So kuna watu idle wa kutafuta. Sawa? Jifikirie sana.
Wow. Hey. Cameraman. We. So guys, hivyo ndo kumeenda, hivyo ndo kunaendanga saa zingine. Saa zingine mambo inaendanga mbaya zaidi. Saa zingine tunakaa tunapigwa kama venye mliona Collo alifanyika jana. Ni changamoto za job. Sitaita job, lakini ni changamoto za kupatanisha familia. But pale nje usiwahi cheza na feelings za mtu. Huyu mdem, huyu Vin, venye nimesikiza story yake na venye nimemuona, alikuwa anapenda huyu boy sana. Na tena feelings sio vitu za kuchezewa. Usicheze na feelings za mtu. Najua saa hii maybe si date saa hii, ama maybe kuna mtu pale nje najaribu kutengeneza maneno yangu na yeye, lakini feelings, usiwahi cheza na feelings za mtu. Ray, hujafanyia huyu mdem kitu mzuri. Huyu msichana alikuwa anakupenda, alikuwa na provide, na si rahisi kupata mtu anakuprovidea hivyo, na ni mwanamke anajitolea, anakuprovidea. Ray, mwanamke anakulipia bills. Umefugwa Ray, umefugwa. I don't care kama utanitafuta. Juu niliona wewe ni kama wewe ni CID, unatafuta tafuta watu. But I don't care. Lakini umefugwa. Na kama umefugwa, ushaona ule mnyama amefugwa, anafungwa mahali alafu anatulia. So Ray, unafaa utulie. But tena, thanks for subscribing, kucomment pale, advice yenye mnapeana pale ni mzuri. Continue advising na kucomment. But until we meet next time, sasa naenda kuangalia Collo, nijue venye naendelea. So until next time, tupatane.